Hata gari kutoka ile ilikuwa tabu.
Pengine dereva baada ya abiria na kondakta wako kukimbia, wewe ulichukua uamuzi gani ukiwa katika usukani?
Mi sijacheza mbali na gari. Kwa shauri wakati mabishano yanaendelea na risasi tulikuwa hatuko mbali.
Ndio.
Tulikuwa kwenye gari za nyuma. Maana kulikuwa na gari zingine nyuma yetu.
Ndio.
Tunakaa tunasikilizia pale. Mabishano yakaendelea pale. Sisi tukakimbilia pembeni. Dakika mbili kaja gari ya security nayo ikaenda pale ikataka kuvunja ule ukuta. Pale ukajibishana risasi, ile gari ikaondoka, sijui kilichotokea kule ndani.
Bado mpaka sasa hivi hajajulikana ni raia wa nchi gani. Wewe kwa sababu ulikuwa eneo la tukio, unaweza ukahisi kwa macho jinsi ulivyomuona na lafudhi alikuwa anaongea ni raia wa nchi gani?
Mimi lafuzi sijaisikia kwa sababu nilikuwa mbali, ila alivyokaa Msomali. Maana ana masharafu.
Wakati anajaribu ama anafyatua risasi, inasemekana alikuwa akiongea na simu na kutoa maneno ambayo yanaashiria kama ya Kiarabu ama ya Kisomali. Ulipata kuyasikia hayo maneno labda na wewe?
Hapana, mimi sijasikia maneno.
Lakini wajihi wake ukimwona anafananaje? Ni mnene, mwembamba, mfupi?
Ni pande la mtu na mwili mwili kidogo.
Sawa, pengine usafiri wako ulikuwa na abiria wangapi?
Usafiri wangu ulikuwa na abiria wengi sana. Abiria walivyoona risasi zimelia wakakimbia. Ila kuna hawa wafanyabiashara hawa. Hao ndo hao walikuwa mbele huko. Ndio wanajua yote. Kwa shauri yao sisi tumeona wanakimbia wanakuja kwetu sisi kwenye foleni. Tukauliza jamani, vipi mbona mnakimbia? Akasema kuna majambazi, ndio sikia risasi mbili zinalia. Na kweli tukamwona jamaa anatembea na risasi hapa anajibishana na askari. Sasa mimi mwenyewe je nikakaa nikatamani nikajua, sasa nikajua huyu ni askari. Sasa kuna askari sio mavaa kiraia wapo. Nikajua kama askari yule. Mpaka tukajiana karibu kabisa ndo tukaona kumbe kweli jambazi. Maana kuna jamaa yetu mmoja alikuwa nyuma ya gari. Alikuwa nyuma ya gari, gari kama ya tatu limepigwa, ile gari imepigwa nani? Imepigwa bastola na tairi punch. Imepigwa risasi.
Okay, Juma, kwa kukisia tu ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Wewe gari yako haikushambuliwa?
Maana video zimeanza kuonekana mtandaoni majira ya saa 7, lakini wewe tukio wakati linatokea ama unalishuhudia lilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Saa 6 kasoro.
Saa 6 kasoro, maana bado sijafika saa 7.
Bado saa 7 ilikuwa bado.
Na mabishano yalikaa kama muda gani?
Kama lisali moja hivi.
Polisi walikuwa bado hawajafika.
Polisi walikuwepo wachache. Wengine walikuwa naona taarifa hawajapata wengine.
Tangu tukio lianze kutokea mpaka polisi wanafika, kwa maana ya kwamba magari yao kwa ajili ya kuja kuweka security, ni muda gani ulifika ulichukua?
Haujachukua muda mrefu. Hujachukua muda mrefu. Mapolisi walikuja pale. Kuna wengine tukaa nao pamoja tumejificha hivi wakati tunarushiana risasi.
Sawa.
Kama kuna namkumbuka askari mmoja alivaa t-shirt nyeusi. Maana yule naona yule big up sana. Maana akakimbilia ukutani akanajibisha akamfuata pale pale jambazi.
Okay.
Wakarushiana risasi pale pale.
Okay, Juma, unasema ulikuwa umejificha pamoja na watu wengine, lakini tukiangalia palikuwa na magari barabarani na sehemu za kujificha nyingi zilikuwa ziko open. Wewe ulijificha sehemu gani hasa ili usiweze kuonekana na usiweze kupata madhara?
Mimi nilijificha nyuma ya gari, kuna gari moja, kuna lori moja hivi si Kenta, ndio nilijificha nyuma pale. Sasa tumekaa kaa pale tukaona tulivyojificha kulikuwa na zangu. Tukaona kwamba kuna askari mmoja akatoka pale pale kawa anajibishana risasi. Tukaona sisi hapa hapa fire. Tukasogea mbele kidogo.
Sawa, pengine katika gari lako kuna mtu ambaye amejeruhiwa ama hali ya usalama ilikuwaje?
Hakuna. Nashukuru abiria yangu walitoka yani walikimbia mapema. Baada ya kuona tukio ile limeanza abiria wote wakakimbia.
Okay.
Nikabaki mimi, nakumbuka na mzee mmoja hivi alikuwa na gari upande wa kulia kwangu.
Sawa, tangu uanze safari za daladala pengine ushawahi kukumbana na tukio?
Ndio tulikuwa wote.